Kuelekea mchezo wa kesho kutwa Jumamosi, na utazama vipi na mmerejea jana usiku kutoka Mwanza, hali ikoje kwa wachezaji na nini mikakati yenu mwalimu?
Bo, wale wachezaji iko vizuri, moral mnaita moral. Moral ya wachezaji iko mzuri. Wana sijui kisi mnasema Kiswahili. Donc ils ont un cap à fixer. Cap à fixer ni kusema kama unapata ndege, unapanda ndege. Jana usiku ndio maana kufanya mazoezi leo, alitoa national team nani Patrick. Patrick, mais sinon wote yuko vizuri na yuko tayari.
Nimeona leo ukifanya mazoezi ya kupiga mashuti, nini umekiona kwa upande wa safu ya ushambuliaji na katika in terms of scoring?
Bo, leo mazoezi ya leo ilikuwa kipindi mbili. Kipindi ya kwanza ilikuwa ukumbusho wa discipline tactique. Discipline tactique ni kitu yenyewe unaweza ukafanya makosa, unacheza na timu kama Pamba, unacheza na timu kama Toto, unasikia wanakosa discipline, mais il faut kuwakumbusha ile discipline tactique wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira, na ile njo tukaendelea na kitu tunaofanya hii masiku yote, kila mazoezi tunafanya ile kitu ni ile ma mobility movement devant le but, mbele ya goli, na njo ile tulitumika kumwisho ile tunafanya mingi mara kila mazoezi tunafanya kila mazoezi. Zesco unajua ni timu yenye iko na historia mingi ya Champions League, wanacheza mamechi mingi. Bon, ile sio lazima ya kusema kama wanacheza mpira wa sasa, hakuna timu yenye mpira unacheza miniti 30, 90, 92, 95, ile 95 haina tena kusema experience ya nini, no, mwenye iko tayari kabisa mkichwa mental, anaweza kawina. Na shie hapa ni mechi yenye tunajua kama Zesco hata kama viko na ile wanaita experience, na wajua wote, naliona mamechi yao mingi. Kocha wa TP Mazembe alinitumia ma CD ya mechi walicheza nao, donc tunawajua filosofia yao, tunajua na wao wanatujua. Haiko sema unajua timu, matimu mingi nayo Barcelona, mais wakati wanakuya inakuwa namna nyingine, mais tunajua kama biko na wachezaji wazuri, mais ile haiwezi kutukataza, haiwezi kutukataza kufanya ile tutofanya Saturday. Isa aliumia tokea Botswana, aliumia tokea Botswana. Tuko na Paulo aliumia match tulicheza na Ruvu. Nani mwingine? Maazi, bo Maazi ya yaanza mazoezi, mais sinon wengine wote isipokuwa wale wawili ndio kuna matatizo. Na Juma Abdul alirudia, mlisikia nani alipata msiba, alirudia tokea juzi, na wengine wote wiko vizuri. Watavaa vipensi Johnny? Ah, hii kaptu. Ah, kila mtu anaamua nguo anavaa. Kama waliamua wavae vipensi, wavae. Wavae vipensi. Mi tavaa nguo kufuatana na siku. Ya climate ikakuwa jua kali navaa pensi. Mvua ikanyesha navaa nani? Swati. Baridi ikakuwa navaa koti. Unasikia? Ni vile.
Kocha, nimeona Balama kama ana training kucheza full back, pengine umeamua kumrejesha nyuma ili aweze kusaidia nafasi hiyo baada ya boxer kuumia.
Nalimpima mechi mbili. Aiseme kama atacheza ile pasi kesho. Anaweza kubadilisha. Tuna wachezaji wengine walikuya. Donc inaweza nikabadilisha, mais inawezekana akacheza. Unajua nafasi hii tuko na problem ya nani ya mchezaji wa kuume wa namba 2. Nani aliumia? Paulo aliumia, Juma Abdul hakufanya nani hiyo wanaita pre-season. Hakufanya. Juma Abdul hayacheza hata mechi moja. Donc kungali shida. Donc inafaa kutafuta mtu anaweza kucheza pale. Na huyu nani Mustafa anaweza akacheza, mais license yake hayafika. Donc tunasema inafaa kutafuta mtu mwenye kuna ile capacity ya kucheza, ya kwenda kushambulia na kurudia. Wakati mnacheza ile system 352. 352, wale wachezaji wa wingi wa pembeni wao ndio wanakuwa wabeki wakati hamna mpira. Okay? Na sie tukaona kama gisi yeye iko na ile volume. Volume ni kusema
Pumzi.
pumzi. Iko na pumzi ya kwenda, anaweza akashambulia, akaweza akarudi. Tukasema tumpime. Tunampima kwa vile vile, mais tutaangalia kesho tena kuna mazoezi, saa nyingine ID nyingine itakuya. Tutaangalia nani atacheza pale. Tatizo ya Yanga sio pasi ya mwisho. Tatizo ya Yanga ni kuingiza goli.
Mafasi ya kuingiza goli tunapata au hatupata? Nakuuliza. Eh? Tunapata?
Chache,
Na sasa kama tunapata nafasi ya kuingiza goli, mpira unatokea wapi?
lakini chache sana tofauti na mkivyo create chance msimu uliopita.
No. Wakati unapata nafasi sita kuingiza goli ni chache. Mechi moja. Sio chache. Mliona machi ya Ruvu mara ngapi Papia alishindwa, mara ngapi nani alishindwa ndani ya box. Sydney mara ngapi nani huyo alishindwa ndani ya box. Mpira unatokea wapi? Utoke kwa Mungu unaanguka chini. Mpira unatoka fasi moja. Ile ni pasi. Sio fasi ya kusema kama pasi ya mwisho. Kama pasi ya mwisho kunakosa mtu, donc mpira huwezi fika mbele ya goli. Yeah. Yafaa kuzungumzia mpira unaweza kuwa na nani? Unaweza kuwa na shida kama ufikishe mpira mbele ya goli. Haupate hata nafasi moja kuingiza goli. Pale unaweza kusema ah, shida kubwa. Na kama uko na mafasi inapatikana na uingize goli, ile sio problem. Ni fasi, ni kitu ya kutengeneza na itakuwa saa moja solution. Unasikia? Mais kama hauna possibility ya kuleta mpira mbele ya goli ya timu unacheza nayo, pale unapaswa kusema ah, hapa ni shida, ni shida kubwa. Unasikia? Kuna watu wanapenda mpira na hawajui mpira. Unasikia? Kuna watu wanajua mpira na wanapenda mpira. Difference iko pale. Balicheza wote wawili ligi hii moya. Fasi kuna Motema Pembe gisi ulisema, fasi kuna Vita Club, kuna TP Mazembe, kuna Lupopo, kuna Renaissance, ile timu anatoka. Anacheza ligi mzima. Anaingiza goli 15. Makambu huyu mnamsifia hapo. Yeye anacheza ligi mzima anaingiza goli 7. Difference iko wapi?
Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Ah.
Muda ama uzito pia.
Nakwambia hivi, Molinga kama kuingiza goli 15 20 mwaka huyu, ukiwa nikate mkono. Nakupa dola 1000.
Nakuja kuichukua mwalimu.
Ah, bila shaka. Si muko wa témoin wanasema nini? Témoin wanasema je? Témoin ni hapana, témoin ni sasa mimi nasema yeye anashikia.
Shahidi.
Ha, muko washahidi. Kama Molinga ingize goli 15 au 20, mimi nakwambia nakupa dola 1000.
Shahidi ana dola ngapi?
Muna rekodi? Haya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.